Bila shaka ni furaha iliyoje kuungana nawe saa 12 magharibi hii. Karibu ni tarehe 5 mwezi wa Aprili mwaka 2022. Ni siku nyingine ya Jumanne tunapokutana kwenye kipindi Elewa Sheria, ambapo ni kwenye jukwaa zima hili la KTN tukitenga mahsusi kwako wewe mtazamaji kuweza kufahamu sheria mbalimbali na uweze kuzielewa kwa ajili ya kukufahamisha na kukuelimisha. Siko peke yangu, naye mwalimu wakili Danstan Omari ambaye amewasili tu kutoka jijini Mombasa. Mombasa kumekuwaje kwanza?
Tulienda pale Jumapili, tumeogelea, tumefanya kazi mahakamani. Mombasa kuzuri, lakini joto. Wajua bana, pale sisi lazima tuvae koti na kisha uvae ile three piece suit uingie kotini, joto la kuchapa. Jaji lazima atakuona ukiwa pale. Lakini tushamaliza kazi na nikasema kwamba lazima nije darasani sababu ni ahadi. Wiki jana kulikuwa na mtafaruku, simu ilifanya vile ilivyofanya. Leo nikaamua nije darasa lenyewe. Darasa lenyewe tuko hapa leo.
Kabisa, baada ya mtafaruku uliotokea Jumanne iliyopita tumerudi naye tena wakili na mwalimu wetu ili kuweza kufahamu masuala mazima yanayofungamana na sheria ya uavyaji mimba. Je, katiba inasema nini? Kimataifa sheria hii ya uavyaji mimba inasema nini? Haki za kijusi, haki za mama mwenye kubeba ujauzito ni zipi? Na haki pia za mtoto ambaye yuko tumboni pia ni zipi? Ni hizo ndio sheria ambazo tunataka kuzifahamu. Na je, wale ambao pia wanahusika katika kuwasaidia kina mama baada ya kupatikana labda mama ule ujauzito ni athari kwake, wengine tumeona visa kwamba wengine wameshtakiwa kwa kuhusika kwa kuavya mimba. Je, ni haki? Ni sheria ilifuatwa ama ilikuwa ni dhulma kwa madaktari hao ama kulikuwaje? Tuanze kujua sheria yenyewe iko vipi, inafungamanishwa vipi kwenye katiba yetu ya Kenya. Wakili.
Jambo la kwanza ni kwamba katiba iliyoondolewa, katiba mpya ni tofauti. Pale uhai yeri ulikuwa unaanza baada ya mtoto kuzaliwa. Katiba ya leo kipengele cha 50 cha 26 pale kinasema kwamba uhai waanza ule mtoto wakati ambapo zile semen ama zile chembechembe za uzazi za mama na za baba zinapokutana. Kwa hivyo uhai unaanza at conception. Ule uhai unalindwa na sheria za kikatiba na sheria ambazo bunge lazima itengeneze mpaka ule mtoto atakapozaliwa. Ule uhai tuite kijuzi, haki zake ni zipi? Haki za kile kijuzi ni kwamba ni jukumu la mama ule ambaye amebeba kile kijuzi kulinda kile kijuzi mpaka kifikie miezi 9 na kiweze kitoka kama mtoto aliye hai. Haki zake, kwa mfano, ule mtoto aweze kupata lishe ambayo ni lishe ya kumjenga mwili kile kijuzi, asiweze kuvuta bangi, asiweze kuvuta zile tumbaku, ulevi na kadhalika ambazo huenda zikamdhuru ule mtoto.
Tumbaku
Kumbuka Yeri, akina mama na madaktari watakwambia kwamba asilimia ya watoto wengi zaidi wanaozaliwa leo wanazaliwa na maradhi ya autism, maradhi ya cerebral palsy, na changamoto zile zinatokana na jinsi mimba ilivyo ule mama alishindwa kuilea ama aliyoilea lakini kwa njia ambayo ni tofauti na kuleta ulemavu kwa ule mtoto. Kwa hivyo zile ni sheria za kikatiba za kuchunga ule mtoto. Lakini je, ikiwa ile mimba ina tatizo, ikiwa ile mimba huenda ikahatarisha maisha ya mwenye kuibeba, ikiwa ile mimba yaweza dhuru yule mama, sheria yasema nini? Uamuzi huu umeamuliwa na Jaji Nyakundi pale wakati ambapo mama aliposhika mimba aliweza kupewa, alijipa zile dawa za kutoa ile mimba, lakini alipokamatwa na wale wasaidizi, wale wauguzi wakakamatwa na kushtakiwa, kisha wakaelekea mahakama kuu na kuuliza kosa letu ni lipi. Sheria yasema hivi: wewe ambaye una mimba lazima uchunge ile mimba, lakini maisha yako yakihatarishwa na ile mimba, ule ambaye ana jukumu la kuamua maisha yako yamo hatarini ni yule ambaye ni registered medical practitioner, sio Mari. Najua Mari saa zingine anawadanganya watu ati oh, mimi naweza angalia mimba nikasema ah, Wewe ondoa hii, ama sio yeri, ama sio ule mtu. Kumbuka kwamba ule ni daktari aliyehitimu na kupewa license ya kufanya ile kazi. Madaktari mitishamba, madaktari wale kutoka Tanzania, wale wasema na vijibao, daktari kutoka Zanzibar, hawana hiyo idhibati ama license. Ule daktari lazima adhibitishe kwamba maisha yamo hatarini, kisha akaweza kuondoa ule ujauzito ama kile kijuzi. Pili, ikiwa wewe ambaye wabeba ile mimba ukajifanyia wewe mwenyewe, ukakunywa dawa, ukachukua sijui wanasema sana ukikunywa ile kofi sijui nini, umekunywa vitu zile madawa, umekunywa sijui nini, ili kwa minajili ama kwa sababu ya kudungua ile mimba, wewe unakosa na utashtakiwa utakapopatikana na hatia, kifungo ni miaka 3 ama faini ya shilingi 300 na kwenda juu ama kwenda chini, ama kifungo na faini.
Kahawa.
Ikiwa kuna mwingine aliyekusaidia, Omari leo hana fedha, anaandika kile kibao kwenye ofisi yake ya uwakili kwamba pia nina uwezo wa kudungua mimba za kina mama, basi aidha napiga ngumi ama nafanya nini, kumsaidia mama kudungua ile mimba ni hatia. Kama wewe sio daktari na kama wewe haujathibitisha kwamba mimba inahatarisha, awe daktari aweze kuondoa ile mimba eti kwa sababu ule msichana yataka, eti kwa sababu yule mama yataka, bila tisho kwa maisha yake, ni hatia. Kwa hivyo pia yeye Omari yule atashtakiwa, na iwapo atapatikana na hatia atafungwa miaka isiyopungua miaka 2 ama kupigwa fine ya shilingi milioni 3.
Lakini wakili wanasema kwamba kubeba mimba ni haki ya mwanamke. Yeye mwenyewe ndo atasema mimi nataka kubeba mimba, hata kama katiba inasema yeye ndiyo haki yake, labda wakati ule kikatiba. Manake tukiangalia kimataifa, kuna wale ambao wakihisi kwamba mimi hii mimba, hususan labda wamepachikwa mimba kupitia kunajisiwa ama kudhulumiwa kimapenzi, wana uwezo wa kusema kwamba watolewe zile mimba kimataifa. Je, taifa la Kenya hatukai kama tunacheza ile game wenyewe wanasema catch up game, kwa sababu kimataifa zawadi wameshasonga. Mtu anaweza toka hapa akaenda Ulaya akatolewa na akarudi.
Yeri, hilo swala ndilo lililokuwa mbele ya hakimu Justice Nyakundi, hivi kwamba sheria za Kenya hazikubaliani kuondolewa mimba ama kuavya mimba isipokuwa kuna hatari ya maisha mama. Lakini ukiangazia sheria ambazo zimekuwa ni sheria za Kenya, zile ambazo ni miktaba, zile ma convention, zile matriti ambazo Kenya imeweka kidole, zile sheria mara nyingi zimekubalia kutoa mimba kwa ule mama iwapo ye mwenyewe hataki, iwapo yule mama hajisikii kuibeba ile mimba, ambapo kwamba pale hata ikiwa mtu hana pesa kununua githeri ama kununua chakula, anasema mimi unaniambia nibebe hii mimba. Yeri wewe utalipa chakula cha huyu mtoto kwa miezi 9. Kwa hivyo zile sheria ambazo jaji aliziangalia katika katiba yetu, katiba kipengele cha 25 na 26 kinasema kwamba sheria zote taifa la Kenya zimeweka kidole za kimataifa. Zile sheria ni sheria ambazo zina nguvu katika taifa la Kenya. Kwa hivyo kuna conflict of laws. Jaji amesema kwamba na wengi wanaiangalia kwamba je, taifa la Kenya litaingiza kichwa kama yule mbuni yule ostrich chini ya mchanga, asema mimi najua kule juu kunanyesha, lakini nikiingiza kichwa mle ndani sijui kunanyesha. Haibadiliki kwamba kunanyesha. Kwa hivyo taifa la Kenya litajifanya ni taifa ambalo halisongi na mataifa yaliyoendelea.
Lakini hili swala ni moja ya masuala ambayo yalipingwa sana kwenye katiba ya mwaka 2010.
Hususan na wale waliokuwa katika ule upande mwingine, hususan makanisa yalipinga sana, na najua hata tunavyozungumza saa hizi kuna wale wanahisi tayari kutupinga kwa sababu ni jambo ambalo haliendani kidini. Hatuko kuangalia masuala hayo, tunaangalia kisheria. Lakini kuweka mwanya kwamba ikiwa mama yuko katika hali mbaya, ile mimba ni athari kwake, ndio aweze kutolewa ujauzito ule, hatuoni kwamba tumefungua lile dirisha? Maanake nahisi ni kama wengine ndio wanalitumia kama kielelezo tu cha kufanya shughuli hizi za uavyaji mimba kiholela katika taifa la Kenya bila kujali sheria, kwa sababu tayari kuna mwanya katika katiba.
Tunajua kwamba msimamo wa dini ni mkali zaidi kulingana na swala hili, hivi kwamba na tunaheshimu msimamo wa dini, hatupingi dini, hatutaki kuleta mjadala wetu kwamba sisi tunahalalisha lile ambalo dini halikubaliani.
Naam, kweli.
Lakini nawaambia ndio sisi tunaenda msikitini. Katiba ya Kenya kipengele cha 2, 6 na 5 kimeelezea kwamba sheria zote za ulimwengu ambazo zimepitishwa ni sheria za Kenya. Ningewaahidi na kuambia ndugu zangu, dada zangu wa dini kwamba hivi leo waanze referendum ya kuondoa kipengele cha 2, 6 na 2, 5 ili kwamba sheria za ulimwengu zisije hapa. Unakumbuka wakati Rais Obama alikuja hapa akajaribu kuleta mambo kama yale. Rais Uhuru Kenyatta na wengine na viongozi wa kidini na wa Kenya walisema kwamba hizo mbwembwe hizo husisilete hapa.
Zibaki Marekani. Kweli.
Lakini swala tunajiuliza, jaji na anajiuliza na ulimwengu unajiuliza, yale tuliyonayo tuliyapinga 1901 yalipoletwa na mzungu, bado tumeyakubali baada ya kukataa kwa muda mrefu. Ni wakati upi tutaendelea kuingiza kichwa kama mbuni ostrich ndani ya mchanga na dunia yaelekea pande hiyo? Watu wa makanisa mtajibu hilo swali. Kwa sasa nimesema sheria za kilimwengu ambazo zimo ni sheria za Kenya. Na sheria za Kenya, kama hiyo ni sheria ya Kenya, iwapo yule mama ameamua choice kutekeleza ule wajibu wake, na jaji amesema kwamba hutamfunga ule mama kufanya anavyotaka iwapo yeye ana sababu za kutosha. Hili swala ni swala zito kama lile swala ambalo tunaita euthanasia, ambapo jamaa, mimi kama leo nimetoka Mombasa, pengine sikulipwa fedha, nimekuwa kesi pale, lakini nimesema hii maisha imenichosha. Mimi naingia hospitali, nimegonjeka, mashini nawekewa, nimekuwa koma. Euthanasia. Leo hii mimi najua nafa, alafu madaktari wanajiuliza to switch off machine ama tuachilie Omari aendelee kuishi. Ni wakati upi mtu anaweza amua ku switch off machine kwa uhai wa mtu? Dunia yote yaelekea kwamba ni jukumu la mwenye ni mgonjwa na familia yake kuelekea pale. Hili ni swala zito kama tunalolizungumzia. Kwa hivyo nataraji wengi wa wale wanaotuangazia na wale wanatuangalia na kutusikiza wasikize kwamba dunia yaelekea kwenye maswala ambapo ulimwengu umekubaliana kama a civilized society inaelekea njia moja, lakini haitafanyika kesho, haitafanyika kesho kutwa. Wakumbuka wewe Yeri, kuna watu walikuja hapa Kenya juzi wakasema kwamba wanabadilisha ile jinsia yao. Leo mimi Omari Danstan, mnanijua mimi kama mwanaume Omari Danstan. Kesho naja hapa nishajipodoa na nawaambia mimi naitwa Madamu Nyambura.
Tukiwaacha hiyo jamii kabla pia ianze kuleta cheche. Madaktari wanalindwa vipi wanapotekeleza jukumu lao hili la iwapo mtu anakuja na washaona kwamba hali yake ni mbaya na lazima wamsaidie kisheria, wanalindwaje? Kwa sababu wao wengine ndio wanajipata katika athari, kama katika hiyo kesi ambayo tumeizungumzia, wamekamatwa, wameshtakiwa kwa sababu wanaambiwa kwamba wamesaidia katika uavyaji mimba ambao ni kinyume cha sheria.
Daktari anapohitimu Anakula kiapo. Kile kiapo ni cha kisheria kinachoitwa Hippocratic Oath. Anakula kiapo kuokoa maisha. Hamna daktari anakula kiapo kumaliza ama kuzimia ama kunyonga maisha. Pili, ule daktari anapomwavisha mama mimba anaangazia maisha mbili. Kuna maisha ya mtoto ile kijuzi na maisha ya mama. Iwapo hatari iliyopo kwa kile kijuzi kumwangamiza mama, basi atakiangamiza kile kijuzi aweze kuokoa maisha ya yule mama. Ndiposa jaji aliposema wafanyikazi wa umma ambao wana license ya kuwa daktari, wauguzi, clinic officers, wote hawafanyi hatia yoyote iwapo kulingana na vile walivyofunzwa na taaluma yao wamefikia kiwango cha kusema mimi baada ya kuangalia hii kesi nimeona kwamba lazima maisha ya mmoja yaangamizwe. Kwa hivyo nguvu zile ni kama zile nguvu za koti, mahakama inaposikiza kesi ya mauaji na kusema kwamba Omari lazima utachinjwa, utanyongwa kwa kosa ulilofanya. Ule jaji anapeana uamuzi kulingana na nguvu za kisheria. Ule daktari kuavya ile mimba anafanya ile kwa sababu ya nguvu ya kisheria. Kwa hivyo ndiposa mahakama imesema kwamba wale wasiweze kukamatwa kwa sababu wao wakikamatwa, nyinyi mnatangaza habari, saa zingine habari mbaya juu yangu. Huwezi kamatwa, wewe unasema ile habari vile ilivyotendeka.
Ilivyo, naam.
Sio wewe ulifanya ile habari, wewe unaiangazia na kuambia umma. Kwa hivyo yule daktari amekingwa na sheria hiyo, na nafikiri wale wanaokamata askari waachane na wale wafanyikazi wa uguzi, sababu wamelindwa na sheria.
Na kuna hili swala labda la daktari anapotekeleza jukumu lake, alafu pia unapata amepeana dawa na zile dawa zikaenda zikamwathiri mama mwenye ujauzito, akapoteza watoto wake ama akapoteza mtoto wake. Sheria inasemaje? Sheria inachukua hatua gani kwa daktari? Yule mama pia aliofanyiwa vile, haki yake ni ipi?
Kuna makesi nyingi zaidi za wale madaktari kupeana madawa maksudi isiyo ya kuondoa mimba, maksudi ni ya kumtibu ule mtu. Kisha ile madawa ama ile sindano ikadhuru ile mimba, kisha ile mimba ikatoka. Taratibu ndizo hizi. Wengi na sheria asema kwamba ikiwa ule daktari ile inaitwa negligence, makosa kulingana na either wrong diagnosis, ama yeye hakuelewa shida za ule mama, ama dawa alizompa kwa sadfa ziliangamiza ile mimba. Ule complaint inaenda kwa doctor, ile board ya madaktari. Ile board ya madaktari itachunguza kile kisa. Ikipatikana kwamba yule daktari aidha alikuwa na nia ya kuavya mimba, atashtakiwa. Ikipatikana kwamba yule daktari alikuwa careless na negligence, watamshtaki na kumwadhibu kulingana na taratibu za wale disciplinary processes za madaktari. Kumbuka hata madaktari, hata watangazaji, mawakili, kuna internal disciplinary processes iwapo mtu ama mtu ule professional amefanya pale. Tatu, iwapo itapatikana kwamba ule alichokitenda kinaangazia criminal, aidha yeye hakufanya kazi kama udaktari, kibahati mbaya ikatokea, ama dawa aliyoipeana ile dawa kumbe ilikuwa imeexpire, basi wale watachukua hatua kwenda kwa Director of Criminal Investigation, na yule daktari atashtakiwa, na iwapo atapatikana na hatia kwamba alichokitenda alikuwa na nia ya kukitenda kwa njia ya maksudi na kwa njia ya kufanya kosa la jinai, atashtakiwa pale.
Kwa maksudi. Na kuna hivi vituo ambavyo vinajulikana na Wakenya wengi, wengi wanaenda huko kufanya hizi shughuli ambazo tunazijua.
Wanatoa wapi nguvu yao ya kisheria kutekeleza swala hili la kwamba wana avya mimba, wanasaidia kina mama kwa avya mimba, wanawasaidia pia kufanya mambo mengine ambayo ni kinyume cha sheria? Ziko zile ambazo zinajulikana na majina na kuna zile ambazo zimejificha vichochoroni tu huku zikisema ni famasi za kupima mimba.
Kuna biashara ambazo zinanoga mitaani, Wakenya wanazijua hivi kwamba aidha Omari and Company, abortion experts wako Eastleigh, sijui nani wako pale. Ni jukumu la the board, ni jukumu la board. Ile board ya madaktari ni board statutory, imewekwa pale kulinda maisha ya Wakenya. Pili, lazima ichunguze na kupeana license kwa zile mahospitali, zahanati, madispensary, mapharmacist zinazojibandika majina za karubandika pale, lakini makusudi yao ni kuavya mimba, iweze kujua kwamba zimefanya utaratibu wa kutosha na ile kazi inafanyika pale ni sawa. Juzi tumeona wameanza kuamka ile board na kujaribu kuzunguka kutafuta nini kinachoendelea pale. Pili, vyombo vya habari kama Yeri hapa, unaona tunaangazia swala hili ambalo ni swala zito, ambalo kumbuka kile kijuzi, mara nyingi wengi wa wale wanaotoa ile mimba ni wale akina mama maskini hohe hai. Hatari kubwa ni kwamba wao sana sana wanaingia kwenye vichochoro pale, ile taratibu zinazotumiwa kuavya ile mimba, ikiwa itafaulu, ule mwanamke atadhoofika na zile majeraha za kuondoa kule mimba kwa miaka yote, huenda asipate mtoto mwingine. Pili, afya yake inaweza haribika pale. Kwa hivyo ni jukumu la vyombo vya habari kama leo KTN News kuangazia hili swala. Tatu, vile zile asasi za serikali kama Director of Criminal Investigation lazima pia waweze kuangazia na kujua kwamba nini kinafanyika pale ndani. Kumbuka ule DCI hakatazwi na sheria yoyote kuingia na kuchunguza nini wale madaktari wanachokifanya kama ni criminal ama kadhalika. Mwisho ni jukumu la umma, ni jukumu lako unanizungumzia na unaniangalia kwamba wewe, katiba katika kipengele cha pili inakupa nguvu kuweza kumkamata ule mtu yeyote anayefanya hatia, citizens arrest, na kumfikisha kotini. Ama kupeana ujumbe. Ikiwa hutatupa ujumbe, ikiwa hutapea polisi ujumbe, ikiwa hutapea madaktari ile board ujumbe, basi wewe unashiriki na kueneza ile janga ambalo tunajaribu kulizuia.
Na kuna hospitali moja maarufu inajulikana na wengi, imekuwa na kesi mahakamani. Hii kesi yake nahisi ilikuwa ni kama inapigania kwamba iweze kuruhusiwa kufanya uavyaji mimba, licha ya kwamba imejificha katika mabano kwamba inapeana huduma za upangaji uzazi. Hii kesi yao ilikuwa vipi na hii kesi yao inamaanisha nini kwa wale ambao watakuwa wanakimbilia kule kwenda kutafuta huduma hizi, hususan kwamba tukiangalia kikatiba ni kwamba ni mtu lazima awe katika hatari ya kuaga dunia?
Inategemea ile kesi ikiwa kotini, wale madaktari watakuja na kueleza, na mawakili kama mimi wataelezea kwamba sisi hatuavi mimba, sisi tunasaidia baada ya kufanya tathmini na kusema kwamba kuna hatari. Ni jukumu la the board. Na ndio nimesema next time inafikiri ukikubali tutawaita board waje hapa. Ni jukumu lao, sababu sisi sio wajuzi, waweze kuhakikisha kwamba zile ushahidi za ile hospitali kama sio ushahidi wa ukweli, wao ndio macho ya serikali kuweza kuambia koti ya kwamba hapana, la hasha, ukweli ni huu. Board kama haitakuwa, basi itabidi bunge liweze kupitisha sheria ambazo zitapea ile board nguvu. Kumbuka ile board Ina nguvu za kucancel license. Kumbuka ile board ina nguvu za kukamata na kumshtaki madaktari. Lakini pia tukumbuke kwamba kuna ile inaitwa kama kwa polisi wanaita the blue code of silence, ya kwamba mmoja wao anapopata shida wengine wanasema kwamba sisi tumeweka pamba midomoni, hatukusikia, hatukuona. Je, madaktari pia mko kwenye lile wazo hivi kwamba ikiwa wale madaktari wa board na madaktari wengine ni jukumu lenu kuokoa maisha na ile hospitali ambayo inajulikana sio mara ya kwanza, kesi zimekuwa nyingi zaidi na wengi wa watu wamefariki. Nakumbuka kuna kesi moja niliyomo ambapo utapata kwamba kuna hilo wazo. Sitaki kujadili kesi hiyo mbele ya kamera, lakini ni vibaya zaidi ikiwa utapata kwamba ule professional awe ni wakili, awe ni mtangazaji, awe ni daktari, anajaribu kukinga kitendo ambacho kinapoteza maisha na akijua kwamba wao wanaondoa zile vijuzi kwa sababu ya fedha. Heri wacha nikueleze.
Acha tuende kwenye pumziko fupi, nikirudi takuja kuendelea mjadala huu na wakili Danstan Omari. Naona mjadala umechacha moto, umeshika kasi kweli. Ujue kwamba tutakuja sasa kuangazia pia makosa ni yapi wewe utakayetekeleza, unayempiga ngumi mtu ili uhakikishe kwamba ujauzito unatoka, ama wewe unaenda kumnunulia tembe mahali ama kumnunulia dawa mahali, utajipata kwenye makosa gani? Tutakuja kukufahamisha hukumu yake ni gani. Usiende mbali mtazamaji.